Na fikra kwamba wanapoona mali kiasi kikubwa kimekamatwa wasidhani kwamba polisi hawezi kufanya hivyo. Tuamini polisi wetu, tujiamini sisi kwa Tanzania, tuamini jeshi letu la polisi, tuondekane na fikra mgando, fikra za zamani kwamba polisi hawawezi, polisi ni wababaishaji. Ni baadhi tu, lakini polisi walio wengi tumebadilika, tunafanya kazi kwa kuzingatia weledi na uadilifu, na kama kauli mbiu ndivyoitaja hapo. Kwa hiyo jambo lingine ambalo napenda kuwasisitizia wananchi wa mkoa wa Manyara kwa ujumla ni kwamba tunajua jeshi la polisi bado tunasisitiza swala zima la ushirikishwaji wa jamii katika masuala ya ulinzi, ulinzi shirikishi. Tunatambua kwamba idadi yetu bado sio kubwa. Kwa kushirikiana na wananchi tunaweza kutanzua na kuzuia uhalifu mkoa wa Manyara. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuzidi kuongeza ushirikiano na jeshi la polisi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu mahali popote walipo, ili tuweze kufanyia kazi kwa wakati. Na katika dhana ya ushirikishwaji, msisitizo tumeshauweka kwa mkoa wetu wa Manyara wa uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Hivi vikundi vitasaidia sana katika kupambana na kutanzua uhalifu katika mkoa wetu. Kwa mfano, kwa sasa hivi tumeweka vile vile msisitizo wa wamiliki wa maduka waweze kuweka walinzi, kwa sababu imebainika kwamba maduka mengi hayana walinzi, yana vitu vya thamani, fedha, lakini wameweka mlinzi mmoja. Maduka karibia 10 au 15 wameweka tu mlinzi mmoja. Hiyo ni hatari. Kwa hiyo watu wathamini mali zao, wakiweka walinzi wa makampuni binafsi, walinzi wote wale watasaidia, na hiyo ndiyo polisi jamii au ulinzi shirikishi. Kwa hiyo na wao wakichangia kuweka walinzi kulinda mali zao, watakuwa wamechangia kwa namna moja au nyingine katika kupambana na uhalifu au kuzuia uhalifu katika mkoa wetu wa Manyara. Na tumeshaanza hiyo program, tumeita wafanyabiashara wote waliopo hapa kwenye mji wa Babati kuwahimiza, na wao wameonyesha mwitikio wa kuweka walinzi katika kulinda maduka yao. Hii itasaidia katika masuala zima la uhalifu, hususan wizi na uvunjaji kwa nia ya kuiba mali. Lakini swala lingine ambalo nipende kuwasisitizia wananchi ni kwamba kwa sasa hivi nilitoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Niwashukuru waandishi wa habari kwa kuwa taarifa ambayo niliitoa imeweza kuleta mafanikio, matunda, imezaa matunda. Muhusika au mwanga aliyeibiwa fedha takribani zaidi ya shilingi milioni 20,500,000 ameweza kujitokeza. Ni kweli tukio lilivyotokea, mazingira ya ushahidi, ushahidi tuliokusanya, upelelezi tuliofanya kwa weledi umedhihirisha kwamba muhusika au muhanga ni yeye, yaani yeye aliyevunjiwa na kuibiwa hizo fedha. Kwa hiyo tumeshampata. Kwa hiyo zilizobaki ni simu, lakini fedha mahali zilipoibiwa, muhusika aliyeibiwa hizo fedha, kwa ufupi tu ilikuwa ni duka la kufanya miamala ya kifedha, hii Tigo Pesa, M-Pesa, hii mitandao ya kibenki. Kwa hiyo ni fedha nyingi na ni uhakika, ushahidi unaonesha zile transaction, fedha ambazo anaweka kwenye benki kila siku ni kiasi gani cha benki, ama anazoweka fedha anazoweka benki ni kiasi gani. Kwa hiyo bila shaka yote imeonyesha kabisa kwamba namna gani hizo fedha huyu mtu anaweza kuwa na fedha kiasi hicho, kwa sababu fedha hizo zilikuwa zimetunzwa kwenye kasiki. Na kiasi anachoweka fedha benki kinaendana au kinazidi kile kiasi ambacho mara nyingi waga na biashara yake anafanya. Kwa hiyo tumedhiri na ushahidi mwingine unaonesha ameweza kutambua namna zilizofungwa zile fedha, alivyokuwa amezihifadhi, tulivyozionyesha. Kwa hiyo imesaidia kwa kiasi kikubwa, na kwa kweli wananchi wengi Wamefurahi sana kwa kitendo ambacho jeshi la polisi mkoa wa Manyara tumefanya. Imeonyesha weledi wa kiupelelezi ambao tunao na maadili tunayo, kwa sababu wananchi wengi hawategemei, walikuwa wanafikiria kwamba polisi wakikamata fedha kiasi kikubwa basi hizo fedha hazionekani. Sisi tunazingatia maadili, tumefuata taratibu zote za kisheria. Kielelezo kilipokamatwa, kuna mashahidi wameshuhudia ukamatwaji wa hicho kielelezo, mashahidi huru, fedha kiasi gani kabla ya kuzichukua polisi wameshuhudia. Kwa hiyo mlolongo wote, ile chain of custody, kielelezo kinapokwenda mpaka kilipohifadhiwa, mnyororo wote umezingatiwa, kuondoa kwamba polisi sisi tunazingatia maadili na weledi wa kipelelezi. Kwa hiyo ni wasihi wananchi kwamba kwa kweli jeshi la polisi tumebadilika. Watu waamini kwamba fedha iwe kiasi gani, polisi tuko tayari kulinda mali, maisha na mali zao. Ndio maana hata fedha hizi tulizozikamata zimeweza, mhusika ameweza kufanikiwa kuzipata. Lakini niwaambie wananchi kwa ujumla kwamba tunapozungumzia swala la uhalifu lazima tulikemee kwa vikali, kwa sababu unapoibiwa, unapovunjiwa duka lako na ukaibiwa kiasi kikubwa cha fedha au kiasi chochote, utajua nini maana ya kukemea uhalifu. Lakini kama mtu hajui uchungu wa kuibiwa, uchungu wa kupoteza mali yake, anaweza akawa anachukulia ni mzaa. Tuachane na mzaa huo, bali tupinge, tuungane kwa pamoja, tukemee na tuwape nguvu polisi, tuwape support polisi, tuungane na polisi, lakini tusianze kuwakatisha tamaa polisi, kwa sababu utakapoibiwa ndipo utakuwa unajua sasa umuhimu wa kukemea uhalifu na kushirikiana na jeshi la polisi katika kupambana, kutanzua na kuzuia uhalifu.
Twende. Na washauri wafanyabiashara wenzangu wasiamini sana sefu. Mimi nilikuwa naamini sana sefu, maana mara ya kwanza walishavunja wakaipiga sana na nyundo na nini, haikufanikiwa kupasuka. Nikawa nimeamini sana sefu, sikuboresha hata nondo huku juu, nikiamini sana sefu. Sasa safari hii wamefanikiwa kuivunja. Nilikuwa na washauri wafanyabiashara wote wasije wakaamini sefu kuwa ni mwizi ambaye amejipanga, anaweza kaivunja na inavunjika. Tuboreshe tu ulinzi nondo kwenye duka zetu, walinzi wa kampuni. Yaani naomba sana wasiamini sefu, tuboreshe tu huduma.